Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashid na moja kwa moja leo tuelekee Tehran ambapo macho mengi ya wafuatiliaji wa taarifa za kimataifa yameelekea huko. Mkuu wa majeshi ya Iran Jenerali Mohammad Bagheri amesema Iran haina nia kuendelea na operesheni yake ya kijeshi dhidi ya Israel ambayo ilijumuisha mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani na makombora mwishoni mwa juma. Akizungumza baada ya shambulio la Jumapili, Bagheri ameeleza kuwa sababu za shambulio hilo ni utawala wa Kizayuni wa Israel kuvuka mstari mwekundu kwa njia ambayo haiwezi kuvumiliwa. Jenerali Bagheri amesema kuwa vitendo vya Israel visingeachwa bila kujibiwa. Kiongozi mkuu pia alisema kwamba adhabu hii inapaswa kutekelezwa na namshukuru Mwenyezi Mungu operesheni hii ilitekelezwa kwa juhudi za walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na msaada wa vikosi vingine vya jeshi. Operesheni hii imetupa matokeo kamili, imemalizika kwa maoni yetu na hatuna nia kuendelea nayo tena, Bagheri alisema, huku akionya Israeli kwamba ikiwa itachukua hatua yoyote zaidi dhidi ya Iran, operesheni itakayofuata itakuwa kubwa na pana zaidi. Mkuu wa majeshi ya Irani ameongeza kuwa jeshi la Iran lililenga kituo kikubwa cha habari ambacho kilitoa taarifa kwa Israel na Nevatim Airbase ambacho kilihifadhi ndege za F-35 zilizobuniwa na Marekani zilizohusika katika uvamizi wa ubalozi mdogo wa Iran huko Damascus nchini Syria. Hivi majuzi kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei alisema vitendo vya Israel vinapaswa kuadhibiwa na vitaadhibiwa. Hii leo waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Brigadier Jenerali Mohammad Reza Ashtiani amesema kuwa taifa lolote litakaloisaidia Israel kushambulia Iran litakabiliwa na madhara makubwa. Nchi yoyote itakofungua anga au ardhi yake kwa Israel kushambulia Iran itapata majibu yetu madhubuti, Ashtiani alisema. Ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa pia uliitaka Marekani kujiepusha na mzozo kati ya Tehran na Tel Aviv. Hili ni suala la nchi mbili, ujumbe huo ulisema katika taarifa yake kwenye ukurasa wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ina haki ya kujibu chini ya ibara 51 mkataba wa Umoja wa Mataifa ambayo inatoa kila taifa haki ya kujilinda, ilisema taarifa hiyo, ikiashiria uchokozi wa Israeli dhidi ya majengo ya kidiplomasia huko Damascus. Naye rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ibrahim Raisi amesema iwapo utawala wa Kizayuni wa Israel utafanya harakati yoyote ya kifidhuli utakabiliwa na jibu kali na madhubuti, zito na kali zaidi kutoka Tehran. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, jibu lililotolewa na vikosi vya walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kwa vitendo vya kichokozi vya Israel, Said Ibrahim Raisi ameashiria operesheni ya kihistoria na ya nguvu na ushindi iliyotekelezwa na vikosi vya Iran, na amesema kuwa vijana mashujaa na wenye ghera ya taifa lao la Iran kupitia jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kwa mashauriano na ushirikiano wa sekta zote za ulinzi na kisiasa wamefungua ukurasa mpya katika historia ya nguvu na uwezo wa Iran na kutoa somo lenye mazingatio kwa adui mzayuni. Rais amesema kumtia adabu mchokozi, ambayo ni ahadi ya kweli aliyoitoa kiongozi mwadhamu Ayatollah Ali Khamenei, imetimizwa na vikosi vya ulinzi vya Iran vinapaswa kujivunia katika hilo. Wakati hayo akijiri, sasa tuelekee Tel Aviv, Israel, ambapo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israel imefanikiwa kuzima shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani za makombora ya Iran. Kauli zake zinakuja baada ya jeshi la Israel kudai kuwa limenasa asilimia 99 mabomu yaliyorushwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Netanyahu ameandika katika ukurasa wa X kuwa amefanikiwa kukomesha mashambulizi ya Iran. Tuliwaingilia, tuliwazuia na pamoja tutashinda, aliandika kwenye X. Matamshi hayo yaliungwa mkono na waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant ambaye alisisitiza kuwa Israel, Marekani na washirika wake walizuia shambulio baya la Israel. Pia alisema kwamba shambulio hilo lilisaidia ulimwengu kuona sura ya kweli ya Iran ambayo ameeleza kama nchi ya kigaidi. Msemaji wa jeshi la Israel IDF Daniel Hagari alikadiria kwa asilimia 99 vitisho vilivyozinduliwa na adui vilizuiwa, akisifu maendeleo kama mafanikio muhimu ya kimkakati na kusema kuwa ilitokana na ubora wa teknolojia ya IDF na uungwaji mkono wa muungano wenye nguvu. Waziri Mkuu Bibi Netanyahu ameongeza kuwa Israel ipo tayari kumdhuru yoyote atakayedhuru. Mifumo yetu ya ulinzi imetumika, tuko tayari kwa hali yoyote, kwa kujihami na kukera, alisema Netanyahu, huku akizishukuru nchi za Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine kwa kuiunga mkono. Tumeweka kanuni iliyo wazi, yeyote atakayetudhuru tutamdhuru, Netanyahu alisema. Mchana wa leo Netanyahu amekusanya baraza lake la vita la mawaziri huko Tel Aviv, ofisi ya waziri mkuu imeandika kwenye ukurasa wa X. Timu ya rais wa Marekani Joe Biden pia iko katika mawasiliano mara kwa mara na maafisa wa Israel wakati hali ikiendelea kuwa ya sintofahamu. Ikulu ya White House imesema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, ikikariri uungaji mkono wake usio na shaka kwa Israel.
Wakati hayo yakijiri, jarida la Axios la nchini Marekani limeripoti kuwa rais wa Marekani Joe Biden amemwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Washington haitaunga mkono mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran baada ya Iran kurusha safu ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya taifa la Kiyahudi la Israel. Kulingana na afisa mkuu wa ikulu ya White House ambaye hakutajwa jina, Rais Biden alitoa onyo hilo wakati wa mazungumzo ya simu kati yake na Netanyahu. Maafisa wengine wa Marekani pia walibaini kuwa Biden na utawala wake wanajali sana kwamba hatua ya tit for tat inaweza kusababisha vita vya kikanda na matokeo mabaya. Na kwa kuzingatia wasiwasi huo, Biden aliripotiwa kumwambia Netanyahu kwamba Israeli ilikuwa imeshindwa katika mzozo huo na Iran. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wakati huo huo alisema kwamba anaelewa kuwa hatua yoyote ya kulipiza kisasi haitaungwa mkono na Marekani, Axios imeripoti. Wakati huo huo, afisa mmoja wa Israel ambaye jina lake halikutajwa ameliambia gazeti la Times of Israel kwamba uongozi wa nchi hiyo bado haujafanya uamuzi kuhusu jibu linalowezekana na kwamba suala hilo litajadiliwa katika kikao cha baraza la mawaziri wa vita. Iran ilifanya mashambulizi makali dhidi ya Israel mwishoni mwa juma yaliyohusisha zaidi ya makombora 300 na ndege zisizo na rubani za kamikaze, kulingana na jeshi la ulinzi la Israel IDF. Mashambulizi hayo yanakuja kulipiza kisasi kile ambacho Iran inadai kuwa ni shambulio la Israeli dhidi ya ubalozi mdogo wa Tehran huko Damascus, Syria, mapema mwezi huu na kusababisha maafisa kadhaa wakuu wa jeshi la Iran kuuawa. IDF ilidai kuangusha asilimia 99 ndege zisizo na rubani na makombora ya Iran, operesheni ya kujihami ambayo maafisa wa Israel waliisifu kama mafanikio makubwa. Teherani hata hivyo iligonga shabaha tofauti, maafisa wake wakisisitiza kwamba shambulio hilo lilikuwa na mafanikio makubwa kama ilivyotarajiwa na kudai kuwa vituo viwili vya Israel vimeharibiwa kabisa. Hata hivyo, Israel imekiri uharibifu katika kituo chake kimoja cha kijeshi. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.